Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Utapiamlo waongezeka kwa watoto barani Afrika licha ya familia kuwa na kipato kizuri.
Hanywi pombe, havuti sigara, hakuli nyama choma kila siku, so ilikuwa ni ngumu kuelewa kwa nini mtoto mdogo.
Maswali baada ya mshambuliaji wa Marekani kudaiwa kutembelea nyumba za starehe za wapenzi wa jinsia moja. Mwenge wa Olimpiki kutembezwa katika miji 300 nchini Brazil huku ukiangazia changamoto mbalimbali za kijamii.
Na leo katika michezo, mashabiki kadhaa wa Urusi watiwa nguvuni nchini Ufaransa. Sio serikali ya Ufaransa pekee, bali hata UEFA imewachukulia hatua mashabiki hao wa Urusi. Wanaambiwa wakijaribu watakiona.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Ripoti mpya kuhusu lishe inaonyesha utapiamlo unaongezeka duniani. Barani Afrika, changamoto ni ukosefu wa chakula cha kutosha kutokana na ufukara. Hata hivyo, cha kushangaza ni idadi kubwa ya watoto katika familia zenye kipato cha juu kupata utapiamlo. Hili limechangia kuongezeka magonjwa ya saratani, shinikizo la damu na kisukari, ugonjwa ambao ni nadra kuwapata watoto. Kwa muktasari, tuangalie hali ya utapiamlo duniani. Ripoti imekuta kwamba asilimia 44 ya nchi duniani sasa zinakabiliwa na viwango vya juu vya pande zote, uzito wa kupindukia na ukosefu mkubwa wa virutubisho mwilini, utapiamlo. Hii ina maana kuwa katika kila watu watatu, mmoja ana aina fulani ya utapiamlo, kwa mujibu wa utafiti uliofanywa kwa nchi 129 duniani kote. Mwandishi wetu wa masuala ya afya Ann Soi amezungumza na Wanjiku Njuguna mjini Nairobi, ambaye mwanaye mwenye umri wa miaka 9 anaugua kisukari na ametuandalia taarifa hii.
Ni mwendo wa dhuhuri. Wanjiku anatayarisha chakula cha mchana. Hafai kuchelewa kamwe. Mwanawe mwenye umri wa miaka 9, Njuguna, anakula tunda akisubiri mlo. Alipatikana na ugonjwa wa kisukari miaka 4 iliyopita. Tangu hapo amekuwa akipata chakula cha afya kwa vipimo na nyakati walizoagizwa na daktari. Kila mara kabla ya kula, yeye ama mamake huchukua kipimo cha sukari katika damu yake. Kulingana na matokeo, anadungiwa dawa ya kudhibiti sukari hiyo. Mamake anasema hajaelewa ni kwa nini mwanawe akapata ugonjwa huo ambao unajulikana zaidi kuwapata watu wenye umri mkubwa.
Mtoto mdogo ana ati anakula, hanywi pombe, havuti sigara, hakuli nyama choma kila siku, so ilikuwa ni ngumu kuelewa kwa nini mtoto mdogo, lakini wakasema imekuwa ikifanyika kwa watoto wadogo.
Alishauriwa na daktari amlishe Njuguna vyakula vyenye viungo vyote vya afya ikiwa pamoja na mboga na matunda. Watoto wengi zaidi wanapata magonjwa ya kisasa. Watu wazima pia wanapambana na uzito wa kupita kiasi, hali inayoweza kusababisha damu kupiga kwa kasi zaidi na magonjwa kama saratani na kisukari. Watafiti wa afya wanasema idadi kubwa zaidi ya watoto sasa wanapata kisukari mapema kutokana na kutokula chakula kinachofaa. Nyingi ya nchi ambazo zinaendelea kwa kasi zaidi duniani zinapatikana hapa barani Afrika. Lakini sasa imebainika kwamba katika nchi hizo kukuwa na mapato ya juu zaidi hakujasaidia watu kuwa na afya nzuri zaidi, kwa kuwa watu wenye mapato ya juu wamepatikana kwamba badala ya kuja sokoni kupata chakula chenye afya na wakati mwingi cha bei rahisi, wengi wanakula chakula kisichofaa, na hivyo idadi ya watu wenye utapiamlo inaongezeka. Lakini sasa Wizara ya Afya imechukua hatua kuimarisha afya ya umma.
Tumepata nutritionist ambao wako kwa zile center za chini ambapo wamama wakienda wanapewa maarifa. Na pia watoto wanapopelekwa kwa kliniki, mama anapewa kitabu na ndani ya hicho kitabu kuna maelezo vile anatakikana kukula na vile atalisha mtoto wake.
Mafunzo haya yanatarajiwa kuhakikisha kuwa watoto watakuwa vyema, magonjwa yanayotokana na maisha ya kisasa yatapungua na gharama ya matibabu kupunguzwa. Ann Soi, BBC, Nairobi.
Namna sasa tuzungumze na Dr. Jocelyn Kaganda, yeye ni kaimu mkurugenzi wa taasisi ya chakula na lishe ya Tanzania akiwa katika studio zetu za Mikocheni, Dar es Salaam. Dr. Kaganda, watu wana kipato kizuri, tungetarajia watu wale vizuri, lakini wao ndio wanaathirika zaidi. Kwa nini?
Ya, nashukuru. Mimi kwa mtazamo wangu nadhani watu hawana elimu ya kutosha, wanafikiri kwamba kwenda kwenye mahoteli na fast food ni prestige. Hawaelewi kwamba ni tatizo sana kwa afya yao.
Kwa hiyo watu wanaona ni vyema kula kuku wa kisasa hawa badala, kwa sababu watu wakienda kwenye hotelini wanaweza kuagiza chakula mchicha na vyakula vya afya, sio?
Ya, wanaweza kuagiza, lakini kuna baadhi ya hoteli ambazo hasa watu wa mjini maisha yao yako haraka zaidi, kwa hiyo wanakwenda kwenye hiyo migahawa inaitwa fast food ambayo anaweza akapata chakula na vyakula vya haraka haraka ni vya kukaanga, kwa hiyo anachukua ili aendelee na shughuli zake. Na hata ukiangalia takwimu zetu zinaonyesha watu wa mijini ndio wanene zaidi kuliko wa vijijini kwa sababu ya maisha ambayo wanaishi. Hawana muda wa kufanya mazoezi, wanakula hizo fast food ambazo ni junks, hawana muda wa kupika, basi ni mradi tu kuhangaika na kukimbizana na maisha.
Kuna kitu kingine kidogo ambacho kinashangaza. Zamani ikiaminika kwamba ukionekana mtu mwembamba unaonekana kwamba wewe pengine umeathirika zaidi na utapiamlo, na ukiwa na unene kidogo unaonekana una afya, lakini sivyo, sio?
Sivyo hivyo, hiyo kama nilivyosema awali kwamba ni uelewa duni kwamba mtu akiwa mnene mwenye kitambi basi huyo ndo mwenye pesa. Lakini tunajitahidi kuwaelimisha watu kwamba kuwa mnene na mwenye kitambi ni matatizo ambayo yataonekana punde kuliko yule ambaye ana mwili wake ambao uko sawasawa, kwa sababu unaweza ukawa mwembamba lakini una afya nzuri.
Sasa nani jukumu lake la kutoa elimu? Kwa sababu hizi hoteli ambazo umezitaja za fast food zinaongezeka mijini.
Yaani kweli, lakini Wizara ya Afya ina jukumu hilo, na sisi taasisi ya chakula na taasisi zingine zote ambazo zinashughulika na vyakula na mambo ya viwanda vya vyakula wana jukumu hilo la kutoa elimu kwa walaji ili wajue waweze kuchagua nini chakula.
Dr. Jocelyn Kaganda, nashukuru sana, kaimu mkurugenzi wa taasisi ya chakula na lishe Tanzania, akizungumza nasi moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Kumbuka, ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Taarifa hiyo ya utapiamlo, taarifa ya Ansoi. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Faransa Francois Hollande amesema hakuna shaka yoyote kuwa mauaji ya polisi na mpenzi wake siku ya Jumatatu ni tukio la kigaidi. Amesema nchi yake inaendelea kukabiliwa na kile alichotaja kuwa ni tishio la ugaidi. Mwendesha mashtaka amesema mshambuliaji huyo alikuwa akiwakilisha kundi la Islamic State na alikuwa na orodha ya watu wengine wa kuwashambulia, wakiwemo waandishi wa habari na watu maarufu. Baba wa Reeva Steenkamp, mwanamitindo aliyeuawa na Oscar Pistorius nchini Afrika Kusini, amesema mwanariadha huyo lazima alipe uhalifu aliofanya. Akizungumza kwa mara ya kwanza mahakamani kwa hisia nyingi, Bwana Steenkamp ambaye alikuwa mgonjwa sana wakati kesi ilipoanza, amesema familia yake imeumizwa mno na mauaji ya binti yake. Madaktari mjini Milan, Italia wamesema aliyekuwa waziri mkuu wa zamani wa nchi hiyo Silvio Berlusconi amekimbizwa kwenye wodi ya wagonjwa mahututi baada ya kufanyiwa upasuaji wa moyo. Taarifa ya hospitali imesema upasuaji huo wa kuondoa mirija ya moyo iliyokuwa na kasoro umedumu kwa takriban saa 4. Hawajatoa maelezo zaidi. Rais Barack Obama wa Marekani amelaumu shutuma zilizotolewa na mgombea urais wa chama cha Republican Donald Trump kuhusu mkakati wake dhidi ya ugaidi. Akihutubia katika ikulu ya Marekani, Bwana Obama amesema kuwalaumu Waislamu wote ni kama kuwafanyia kazi magaidi hao. Wakati huo huo, mtu mmoja aliyenusurika katika mauaji yaliyofanywa kwenye klabu ya watu wa jinsia moja, Angel Collin, ameelezea jinsi Omar Mateen alivyokuwa akirejea rejea kuhakikisha wale aliopiga risasi wamekufa. Mariam Omar anaeleza hali ilivyokuwa asubuhi hii mjini Orlando.
Watu wa Orlando wakiwa na majonzi na kila mmoja anamfariji mwenzake. Wakati huu mji huu ukipunguza machungu walionayo, Maelfu ya watu wamekusanyika karibu na eneo ambako watu 49 walipoteza maisha yao kwa kupigwa risasi kikatili. Wengi hawakufahamu kwa nini haya yametokea. Omar Mateen alichagua kilabu hii maarufu ya wafanya mapenzi wa jinsia moja. Akiwa amejihami kwa bunduki na bastola, alianza kufyatua risasi nyakati za alfajiri siku ya Jumapili. Polisi walipowasili, walimlazimisha mtu huyo mwenye umri wa miaka 29 aondoke, lakini hakufanya hivyo, ila aliwateka watu nyara. Mlinzi huyu wa mlangoni aliweza kupata njia ya kutoweka. Alijitahidi sana kuwasaidia watu wengine.
I wish I could save more, to be honest. There's
Nilijaribu kuwaokoa wengine zaidi.
a lot of people that are dead.
Kusema kweli, kuna watu wengi waliokufa.
There's a lot of people that are dead.
Watu wengi wamekufa.
Baadhi ya wale watu walioweza kutoka wakiwa hai wanasema wanahisi vibaya sana kwamba wao wako hapa wakati wenzao hawapo. Kuna taarifa kwamba mara kadhaa Omar Mateen alikuwa akienda katika kilabu hiyo ya Pulse. Haijulikani kama alikwenda kule kwa nia ya kuilenga kilabu hiyo ama kwa sababu nyingine. Alitangaza kuliunga mkono kundi la Islamic State kabla ya kufanya mauaji hayo ya wengi. Shirika la FBI linasema hakuna ushahidi kama hayo aliyoyafanya yanahusika na kundi hilo la kigaidi. Mkesha wa ibada umekuwa ukifanyika kote nchini Marekani na duniani pia. Rangi hizi za upindo wa mvua zimeonekana katika daraja la Sydney nchini Austria na mnara wa Eiffel Tower mjini Paris. Watu wa Orlando wanakumbushwa kwamba hawako peke yao. Ujumbe wa matumaini baada ya siku ya machungu katika historia ya Marekani. Mariam Omar, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nitarejea baada ya muda si mrefu. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu siku huu. Ripoti mpya iliyochapishwa leo imefichua kuwa ukosefu wa lishe bora unaongezeka katika karibu nchi zote duniani. Kuhusu bara la Afrika, ripoti hiyo imeelezea kwamba kuna hali ya mchanganyiko. Kwa upande mmoja, kuna wanaokosa chakula cha kutosha, wanaokonda na kudhoofika, na pia kuna walio na hela za kununua chakula wananenepa sana, na tatizo kuwa hawanunui chakula bora. Taarifa kutoka Orlando zinasema Omar Mateen, mtu aliyewafyatulia risasi na kuwaua watu 49 katika klabu moja ya watu wapenzi wa jinsia moja, alikuwa akitembelea klabu hiyo iitwayo Pulse mara kwa mara. Naam, ikiwa ni miezi miwili tu kabla ya kuanza kwa michuano ya Olimpiki ya Rio nchini Brazil, mwenge wa Olimpiki unatembezwa pembe zote za nchi hiyo. Zaidi ya watu 12,000 watakimbiza mwenge huo kwenye miji zaidi ya 300 mpaka siku ya kilele cha kuanza kwa michuano hiyo mwezi wa 8. Lakini mwenge huo pia unaangaza tatizo kubwa la ukosefu wa usawa. BBC imeutembelea moja ya mji masikini nchini Brazil na kukutana na kijana wa miaka 16 atakayekimbiza mwenge huo akipitia programu maalum ya shirika la watoto duniani UNICEF.
A tocha chegou aqui no Brasil, primeira foi pegar por uma negra.
Mwenge huu ulipofika Brazil, mtu wa kwanza kuupokea alikuwa ni mwanamke mweusi.
Me chamou a atenção porque a maioria das vezes é só os brancos, né?
Hii ilishika hisia zangu kwa sababu mara zote watu weupe ndio hupata majukumu kama hayo na watu weusi siku zote hubaguliwa.
E negros é sempre discriminado. Então, eu fico bem emocionada que eu vou segurar a tocha e sou negra.
Hakika hili limenifanya niamini na kwenda kuukimbiza mwenge na mimi ni mtu mweusi. Jina langu ni Rayane da Silva Xavier, nina miaka 16.
Meu nome é Rayane da Silva Xavier, tenho 16 anos.
Mamangu alinizaa akiwa na miaka 18. Nilipokuwa na miaka 15, shangazi yangu alinichukua kwa sababu mamangu hakuwa na uwezo wa kunilea.
Minha mãe me teve com 18 anos, aí minha tia me porque minha mãe não nasceu. A minha tia me criou porque minha mãe não tinha condições, só que meus pais sempre presentes.
Lakini wazazi wangu wamekuwa na mimi kila siku, hasa babangu atanipeleka kwenye mbio za mwenge.
Principalmente meu pai. Ele que vai me levar pra
Ninakwenda kukimbiza mwenge, lakini sijui historia yake.
Eu vou segurar a tocha e eu não sei a história dela.
Ninachojua ni kitu muhimu sana kwa Brazil.
E eu só sei que ela é muito importante. Eu faço parte de um projeto que nós nos mobilizamos a chamar as crianças nas suas casas.
Mimi ni sehemu ya mpango wa kundi ambalo linakusanya watoto kwa kuwangojea majumbani mwao na kuwaalika kuja kushiriki michezo.
Somos um grupo de jovens mediadores que chamamos elas para praticar atividades esportivas nas ruas.
O projeto ele ajuda a prevenir, a ter uma ocupação, porque muitas dessas crianças, ou os jovens adolescentes, eles começam a usar drogas cedo, começam a engravidar cedo também.
Mpango huu unasaidia kujishughulisha kwa sababu wengi wao huanza matumizi ya madawa kulevya au kushika mimba mapema.
Quero
Nataka kufurahia nitakapokuwa nakimbiza mwenge na kuwafanya marafiki zangu pia wajisikie fahari.
Queria dedicar um momento
Nafasi hii adimu ya kukimbiza mwenge, ningependa kuwatunukia watoto wote wa Brazil na duniani kote, hasa watoto weusi. Hivyo wanaweza kuendelea kuwa na ndoto na wasivunjike moyo.
sonhar e nunca desistir.
Naam, kutoka Marekani ya Amerika ya Kusini twende Amerika ya Kaskazini, hususan katika jiji la New York, katika kisiwa cha Hart kilichopo jijini humo. Ni kisiwa cha kipekee kabisa duniani kwani kina miili ya watu ambayo haikuchukuliwa na ndugu zao tangu mwaka 1889. Zaidi ya watu milioni 1, wanaume, wanawake na watoto, wamezikwa katika kisiwa hicho. Mara nyingi huzikwa wengi kwa pamoja kwa kufanya ibada ndogo tu. BBC imepata fursa ya kukutana na watu wawili ambao wanataka umma uruhusiwe kwenda katika kisiwa hicho. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Kisiwa cha Hart ni kaburi la wengi katika mji wa New York. Watu masikini na watoto wasiotimia miezi, wafu wote huzikwa hapa. Eneo hili pia ni uwanja wa mafunzo ya vikosi vya Marekani vya wanajeshi wasiokuwa wazungu wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe.
This country was formed by this war.
Nchi hii imetokana na vita hivyo, na halafu umuhimu wa watu wasiokuwa wazungu waliokuwa katika vita hivi na kutoka vita hivi na vita vingine vovote ni jambo la kugutusha.
And the importance of the people of color that were in this war, and from this war to every other war, was just astonishing.
Herbert Sweat ni veterani ambaye mtoto wake amezikwa katika kisiwa hiki cha Hart. Herbert ana lengo la kutaka umma uruhusiwe kuingia kisiwani hapa. Melinda Hart amekuwa akizisaidia familia kupata nyaraka za vyeti na kumbukumbu za mazishi na kufanya kampeni za kutaka watu waweze kukizuru kisiwa hiki tangu mwaka 94.
This is an enlargement of a photograph we took of an open mass grave for infants.
Hii ni picha tuliyopiga wakati tulipochimbua kaburi moja kubwa la watoto wachanga.
And you can see in the background, these are the markers. So each one of these markers is 1,000 babies.
Unaweza kuona alama nyuma ya picha hii, na kila alama moja inamaanisha wafu wa watoto wachanga 1,000.
The people buried there are families who were not properly informed of what it means to agree to a city burial that is a mass grave that's run by the prison system.
Watu waliozikwa huko ni watu ambao familia zao hazikufahamishwa vizuri maana hasa ya kuzikwa pamoja na katikati ya mji.
Familia zinaweza kuomba ruhusa kuzuru kisiwa hiki, lakini ni chini ya uangalizi wa idara ya magereza. Hivi sasa muswada umefikishwa mbele ya mashauri ya baraza la mji. Ukiidhinishwa, utapelekwa kwenye mamlaka ya kisiwa hicho, halafu tena utapelekwa katika idara ya burudani na mapumziko. Suluma Kasim, BBC.
Naam, katika michezo baadaye usiku huu, timu nyingine kigogo yafungishwa virago. Mexico yaiondoa Venezuela, na licha ya matarajio makubwa sana waliokuwa nayo ya kunyakua ushindi wa Copa America. Dayo atakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo muda si mrefu kutoka sasa. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Twende kwa Kidayo sasa kwa habari za michezo. Dayo.
Asante sana Salim, na tuanzie basi mpira wa vikapu. Cleveland Cavaliers wameonyesha umahiri wao na bado kwamba wako ngangari kuwania kombe la NBA mwaka wa 2016. Hii ni baada ya kuwalaza Golden State Warriors kwa vikapu 15. Ushindi huo pia umepunguza uongozi wa Warriors hadi 3-2 katika msururu wa mechi 7 bora.
LeBron James.
Upande wa Warriors ulikosa ule utamu na ustadi wa nyota wao Draymond Green ambaye anatumikia adhabu ya kukosa mechi, na kwa habari hiyo hasimu LeBron James na Kyrie Irving hawakusita kulitumia fursa hiyo kikamilifu kumimina vikapu moja baada ya nyingine bila kukosa.
Washukiwa 43 raia wa Urusi wametiwa nguvuni nchini Ufaransa kufuatia ghasia zilizozuka walipokabiliana na mashabiki wa Uingereza mjini Marseille mwishoni mwa wiki. Maafisa wamesema kwamba huenda wakafunguliwa mashtaka, waachiliwe au hata wafukuzwe kutoka nchini humo. Bodi inayosimamia soka barani Ulaya wakati huo huo, UEFA, imetoa onyo la mwisho kwa Urusi kuwa watafungiwa nje ya mashindano ya Ulaya kukitokea tena ghasia kama za awali miongoni mwa mashabiki wake. Pia Urusi imetozwa faini ya euro 150,000 yote kutokana na mchafuko yaliyosababisha mashabiki walipokabiliana au yaliyosababishwa na mashabiki walipokabiliana na mashabiki wa Uingereza mwishoni mwa wiki. Makao makuu ya Kremlin nchini Urusi imetoa taarifa kushutumu hukumu hiyo, na taarifa zaidi zinasema kwamba baadhi ya mashabiki wa kutoka Urusi wamezuiwa kuingia Ufaransa au hata kurudishwa kutoshuhudia mechi yoyote. Na katika kutupia jicho mechi za leo, wahasimu wa tangu jadi wa kisiasa wamegeuzwa kuingia uwanjani ambapo Austria wamekutana na Hungary. Mechi hii imemalizika muda mfupi tu uliopita ambapo Hungary wametia kibindoni mabao mawili huku Austria wakiambulia patupu. Labda aliwavutia watu hata kabla ya mechi hiyo kuanza ni kipa wao Gabor Kelei ambaye amekuwa mchezaji wa kwanza kushiriki mashindano ya Ulaya akiwa na miaka 40, na licha ya hayo amehakikisha kwamba hakuna bao hata moja lililompita. Mechi nyingine usiku wa leo bila shaka umewatia watu joto wakisubiri ni Ureno watakapokutana na Iceland mwendo wa saa 4 usiku Afrika Mashariki. Naam, Mexico ameibuka washindi wa kundi C katika mashindano ya Copa America ni baada ya kuwalaza mahasimu wao wa jadi Venezuela. Jose Velasquez naye ndiye aliyefanya sarakasi uwanjani kuwafungia Venezuela bao lao la kufutia machozi, bao kali kama unavyoona hapo. Lakini Mexico nao walijitahidi wakasawazisha kupitia mshambuliaji wao Corona ambaye kwa mbio na kuwachenga mabeka watano alimfikia kipa na hapo kwa urahisi kufunga bila pingamizi. Wenyewe wa Mexico wanamuita mchezaji huyo wa klabu ya Porto kuwa ndiye Messi wao. Mexico huenda wakakosa kukutana na Argentina katika robo fainali. Na ni hayo tuliokuwa nayo katika michezo. Turudi kwake Salim.
Asante sana Dayo na habari hizo za michezo. Bila shaka watu wanataka kumwona Ronaldo usiku huu wa leo. Tuangalie ujumbe wako ulioniandikia kuhusiana na utapia mlo kwa familia ambazo zina kipato kizuri tu katika maeneo ya Afrika. Yahya Mege wa Ikwiriri unasema ni vyema kwa wazazi na walezi wakazingatia kanuni za chakula bora ili kujenga afya bora ya mtoto. Asante sana Mdarawara Sankara. Wewe unasema haya yanatokana na vyakula vinavyotengenezwa viwandani hapa Afrika. Watu wengi wamekimbilia biashara wakawacha ukulima. Tunahitaji kujihusisha na ukulima na kutumia mbolea inayostahili ndipo chakula kiwe na madini yanayostahiki. Nemens Soka anasema hatuhitaji vyakula vya gharama sana ili kudhihirisha ubora wa kula, bali ni vyakula vya bei rahisi vilivyo na virutubisho. Asanteni sana kwa kutuandikia ujumbe huo. Kumbuka vile vile unaweza kuendelea kuandika ujumbe kupitia Facebook, lakini pia unaweza kunitweet na mimi nitakutweet. Tunakuwa tuna tweetiana. Naam, na sasa tutupie ukurasa wetu wa internet, tovuti bbcswahili.com. Matangazo ya radio yanapatikana hapa Amka na BBC Dira ya Dunia, unapata kupitia bbcswahili.com. Hali kadhalika pia Facebook yetu unaweza kulike na kupata kila kinachotokea katika ulimwengu huu. Naam, na hatimaye shule moja, mwalimu mmoja na mwanafunzi mmoja. Tizama hii shule hii zamani ilikuwa ina wanafunzi 300 na walimu 50, lakini amebaki mwalimu mmoja, mwanafunzi mmoja na shule inaendelea. Wanafunzi wote na walimu wamehama kutoka katika eneo la milimani nchini China. Wamebaki hawa wawili tu. Masomo yalikuwa akifunzwa mwanafunzi huyu ni hesabu, muziki, kuchora na Kichina, vile vile na michezo anafundishwa. Mwalimu huyu amesema yeye wanafunzi wengi, anasema anapata tabu sana kufundisha, akiuliza swali nani atajibu ni mmoja.
Hakuna ushindani lakini darasani wala shuleni. Hakuna mwingine wa kujibu.
Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, tukutane kesho.
Naam, mimi naitwa Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.